Huu ni uwanja wa Kasarani, uwanja ambao ni kilomita takriban 13 kutoka katikati ya Nairobi, sehemu ambayo itaweka historia kwa mara ya tano nchini Kenya kushuhudia rais wa tano akiapishwa, na hiyo itakuwa ni Jumanne ijayo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka huu. Mara ya mwisho shughuli kama hii ilifanyika mwaka 2017 ambapo Rais Uhuru Kenyatta aliapishwa kuwa rais wa Kenya kwa muhula wa pili. Maandalizi yanaendelea, vijana wa halaiki wanaendelea na maandalizi. Kumekuwa pia na mazoezi hapa ya gwaride, maandalizi ya majukwaa mbalimbali kwa ajili ya shughuli hii na mambo mengine mbalimbali. Lakini hapa pia nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya watu muhimu ambao wanahusika katika maandalizi haya.
Tumeweza leo asubuhi kufanya mkutano na wale mawaziri na permanent secretaries kutoka serikali pale katika Office of the President hapa mjini Nairobi, na tumeweza kubaliana ile kazi inatakana kuandaliwa ndio tuweze kufanya hiyo sherehe ya kuapisha president wa tano wa nchi wa Kenya, that is Dr. William Ruto. Na najivunia sana kusema hivyo. Sikujua hii siku itafika. Na sasa tumepanga, kuna wale watu wanapanga ile sherehe itakuwa pale katika State House, pale ile chakula na ya mchana yenye wataandalia wananchi wale watafika na wageni wetu. Na pia tumeambiwa na President elect kwamba anahitaji mahustlers wafike siku hiyo katika State House kwa sababu hawa ndio wamemweka kwa hiyo kiti. Imebidi tujenge stage ingine kubwa kwa sababu wageni watakuwa wengi. Tumeambiwa kuna karibu heads of state kama marais kutoka nchi mbalimbali, ma prime ministers na wale first secretaries watakuwa watatumwa hapa, wamefika karibu 45. Pia tumepanga kwamba wananchi watafika.
Upande wa Tanzania mmepokea taarifa za ugeni wote, watakuja rais ama nani?
Yes. Tumepata message kutoka rais na aliwahi kusema wakati ule alikuwa amempatia hongera na akasema atapenda kuweza kukuja hapa. Sasa hiyo mabarua zinatoka leo.
Na hata kwa mwananchi yeyote wa East Africa, tarehe 13 ni tarehe ya maana sana, ni siku kuu Afrika Mashariki, kwamba mtu ambaye hajulikani jina la wazazi wake, haijulikani alikotoka, haijulikani yeye ametoka kwa jamii kubwa, hajatoka kwa jamii kubwa, ati kwamba sasa yeye ndio rais wa economy kubwa zaidi katika East Africa.
So tunataka tuone ya kwamba akikuja kutuongelesha ile speech ambayo atatoa, tunataka tujue ya kwamba hii agenda anakuja nayo, atateua nani, atamweka nani mahali gani, ambapo ya kwamba tutaona mabadiliko, kwa sababu tunaona viongozi wanakuja wanaweka katika nyadhifa za uongozi, lakini wanaishia kujinufaisha wao na kusahau mahasla ambao kwa kiasi kikubwa ndio wanachangia katika kukuza uchumi wetu wa taifa.
Naam, kwa ujumla mambo ndio yako hivyo. Tutashuhudia hapa kukiwa na shamra shamra na furaha kubwa, hasa kwa wale ambao ni wafuasi na wapenzi wa mwanasiasa maarufu nchini Kenya Dr. William Ruto ambaye anakwenda kuwa rais wa tano wa taifa hili. Kutoka hapa Moi Kasarani, Nairobi, Goodluck Paul, Azam News.